Barasaabka Kingi ee uu hogaamiyo Pamoja African Alliance PAA ee uu u hanqaltaagay xisbiga UDA iyo ODM ee ismaamulka Kilifi ayaa doonaya in dadka deegaanka ay u codeeyaan musharaxiinta xisbiga PAA min kursi guddoomiye ilaa iyo MCA. Isagoo ka hadlay isu soo baxyada xisbiga ka dhacay xaafadaha Ruma iyo Umwase ee degmada Rabai, guddoomiyaasha ayaa ugu digay dadka deegaanka inay u codeeyaan musharaxiinta xisbiga UDA ee uu hogaamiyo Ruto iyo Raila ODM ee ismaamulka Kilifi. Hogaamiyaasha ayaa weerar ku qaaday labada dhinac iyaga oo ku dooday in ay yihiin xisbiyo gumaysi ah oo ka yimid gobollo kale oo aan ka duwanayn BBA oo ka soo jeedo gobolka xeebta. Waxay ugu digeen dadka deegaanka Kilifi in haddii la doorto musharaxiinta UDA iyo ODM sidii awal heer yeelidda jiraanka madaxa xisbiga oo ay ku faa'iideysan doonaan oo keliya gobollada Nyanza iyo Rift Valley.
Tunapiga kura lakini hakuna mahali tutatambuliwa wala tunatajwa. Ndio maana tuko na miti yetu ya minazi ya katika vilele, lakini hakuna anayetusaidia. Nasemaje? Tusipigie kura chama cha UDA, tusipigie kura chama cha UDA. Tunataka tupigie chama chetu cha Pwani, chama chetu cha PAA, ili kesho yale maendeleo tuyalete hapa mashinani. Tunataka ile sauti ambayo tumeikosa miaka mingi, safari hii twaitaka. Mtu anaposema hii Pwani ni bedroom yake, hajakutukana wewe? Amekutukana hajakutukana? Hata ametoka kwa Kisumu huko yasema hiyo Pwani ni bedroom yangu, yaani ni kitanda cha kulala hapo ukana kukanire. Kwani kutukana mwatakaje wa Pwani? Hiyo tayari ni kutukanwa. Tumechoka, na kama umechoka unataka kujikomboa, tunaanza na wewe na mimi. Nashukuru kwa sababu gavana wangu yajielewa, na ukimweka mahali popote anaweza kujitetea na akakutetea na wewe. Yunamtwaria kwa mwenye kadi makuzera na kwera we. Sasa tusipigie kura chama cha UDA na wala tusipigie kura ODM. Chama kitakachopigiwa kura ni chama gani? Chama ni chama gani? Tena si kwa tafadhali, yaani hatupigii UDA wala hatutapigia nini ODM na tafadhali. Haina tafadhali, ni lazima mpwani ujikomboe. Na chama ni chama gani? Cha PAA.
Kama mama kusimamia biashara yake ya samaki anahitaji elimu ili msaidie hesabu za samaki. Nataka nikuulize wewe Waruma, unaweza kukubali gavana ambaye elimu yake huijui? Unaweza? Nataka nikuulize, kati ya elimu ya ndugu yangu George Kithi na elimu ya ndugu ya dadangu Asha Jumwa, nani ana elimu ya kumanage bilioni 10 za kaunti? Ninauliza tu, kama wewe unataka elimu, ile biashara yako ndogo unataka elimu. Je, unaweza kubali mtu ambaye elimu yake huijui akuongoze kama gavana ili asimamie bilioni 10? Kwa hivyo kuna tofauti ya gavana George Kithi na kuna tofauti ya gavana Aisha. Tuko pamoja?
Mimi George Kithi nitatumia kima cha milioni 800 kuweka mtambo wa mnazi huku Rabai. Hizo ni kazi, si kazi? Kazi si kazi? Warabai nikiwawekea mtambo wa mnazi huku ni kazi, si kazi? Weka vina makofi. Lazima tupende kwetu, lazima tuwe na upendo kwetu, lakini watu wengine wasiingie kwetu. Kakwejirika Kilifi, PAA limesema Kilifi hakuingiliki tena. Mambo ya ukoloni, kutubia poti yetu na kazi zetu. Kwenda Kazombo niende, kwenda Kazombo ni mende. Wale wataokuja hapa, wale manyapara wakifika hapa wakiambia sijui bottom up, wakiambia sijui kazi ni kazi, sijui wakiambia machungwa sita, kwenda Kazombo ni mende, kwenda Kazombo ni mende. Dhuluma ya mpwani lazima siku moja iweze kuisha. Kama hii ndio itakuwa Mwisho wa dhulma ya mpwani kwa sababu ya chama chake, chama cha PAA. Basi Mwenyezi Mungu ulisikie hilo, Mwenyezi Mungu uliandike, utupe roho ya ujasiri, utupe roho ya fikra. Siku hiyo tukipiga kura, Mwenyezi Mungu, tupige kura kwa sababu sisi ni wapwani. Hukutuweka pwani kwa sababu ya makosa, ulituweka pwani ili iwe nchi yetu ambayo tunaienzi. Mapenzi yako Mwenyezi Mungu yawe mapenzi ya mpwani kufanya uamuzi wa busara kwa nchi yake na kujilinda. Tarehe 9 mwezi wa 8 tupige kura, kura ya chama cha PAA.
Nimewaelezea vile viwanda vyetu, mkorosho ulikufa, Kenya Oil Refinery ilikufa, ule mtambo wa Bixo ulikufa, mtambo wa maziwa pale dairy ya Mariakani ulikufa, Kenya Meat Commission mtambo wa nyama ulikufa, utalii ulikufa, hatuna ajira tena. Ndio wazazi wetu hawana pesa. Mkorosho ungekuwa wako kwetu wakota korosho tuwapeleka watoto shule. Nataka kuwafahamisha hivi, mimi George Kithi nitachukua kima cha milioni 600 nifufue ule mtambo wa korosho pale Kilifi. Ni kazi si kazi zo? Ni kazi si kazi zo? Nitatenga kiasi cha milioni 800 niweke mtambo wa mnazi huku Rabai. Kwa Rabai, lakini nimesema sifa ya mnazi iko Rabai, tutaweka mtambo wa mnazi wapi? Rabai. Ni kazi si kazi zo?
Ni kweli si kweli? Kwa mabaya nimekuwa na nyinyi, ni kweli si kweli? Mazuri nimekuwa na nyinyi, ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Ruruma hoye! Ruruma hoye! Kenga Mupe apewe asipewe? Wapi mkono wa Kenga Mupe, Kenga Mupe, Kenga Mupe? Unajua ndani ya Ruruma tumekuwa na uongozi wa machungwa, ni kweli si kweli? Lakini wananchi wa Ruruma mmehangaika, wamama hakuna maji, ni kweli si kweli? Basari imetolewa kwa ubaguzi, ni kweli si kweli? Watoto wetu mpaka leo hawajaenda shule, ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Huu uongozi wa machungwa sita, tumechoka, hatujachoka? Machungwa yananuka, hayanuki? Wapi mkono wa kunuka, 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 kunuka? Machungwa yameoza, hajaoza? Ruruma hoye! Machungwa yameoza, hajaoza? Wapi mkono wa machungwa kuoza, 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 kuoza? Ruruma hoye! Ruruma hoye! Tutachagua PAA ama hatutachagua? Tutachagua, tutachagua.